Ilikuwa obstruction ambayo wajua Kenya alikuwa bado kwa lango kule, na ilikuwa nafasi nzuri sana ya kukijaza kitu, lakini jamaa akaona fanya maziara, akamshika tu akamwambia usiende tena.
Naam. Hiyo inaitwa one for the team. Sababu wangemwacha breka ile ingeleta shida.
Kuna kitu kingemwagwa hapo.
Naam. Wanajipanga tena Kongo, ikabu faida ya Harambee Stars ya Kenya. Dakika 31 msikilizaji, acha nikurudishe kwa Papa Omar Mazera aweze kukupatia 15 za mwisho. Kipindi ni cha kwanza.
Mo Radio 88.2 Mombasa. We are in charge.
Haya, shughuli pevu zaidi mpenzi msikilizaji, kumbuka unaweza ukatuma maoni yako pale kwa 23440, tupatie ubashiri wako 23440. Je, nani unampatia nafasi kubwa ya kupata ushindi? Lakini pia unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kabisa mbashara pale kwenye mitandao yetu ya kijamii @MoRadio8.FM pale Facebook, tuko live kabisa. Haya, pale kwa 23440 bwaga tu ubashiri wako. Je, Kenya ama Kongo? Haya, unapata kona hapa DR Congo, wanapata kona. Mondi yuko pale, naambia wenzake, jameni, hatuna cha kupoteza hapa kwa sasa, bado wako na shilingi 500,000. Cheza ndefu kule, kata kata kata. Cheza vizuri sana pale, mwite Masud Juma. Haya, sakamwa tena, ponda kushoto, Mutambwa, kata kata kata, fanya hatari pale, wanafanya vipi? Wanakataa. Kuna mtu ananyosha mkono juu, anasema jameni, hii kuna mtu anaitisha VAR. Ndombele anaitisha VAR, anasema jameni, kuna mtu ameunawa.
Basi lete masiara huyu Ndombele.
Ndombele anasema jameni, kuna mtu kaunawa.
Itakuwaje?
VAR inaangalia, VAR inaangalia, anaambia play on, hakuna kitu.
Hakuna.
Anaambia play on, hakuna kitu, acha kuweka maroho ya Wakenya juju wewe. Cheza tena upande wa kulia kula, anaingia ndani Mutambo, jezi nambari 9, anasakamwa Kitamba bola, anapata ya ngoma kurusha tena, ngoma kurusha kuelekeza lango la Harambee Stars. Haya haya, unajua hawa Wakongo tangu jana wanasema kwamba Wakenya wamekuwa kispy kambi yao. Kata kata kata, cheza vizuri tena kule nani Aboud Omar, fanya masiara, mbona anachelewa kutoa mpira? Haya, wai ngoma na kwenda chini, itakuwa ikabu kuelekeza lango la timu ya taifa ya Kongo. Alphonse moja, Alphonse Omija fanya vizuri sana pale nyuma, cheza ndefu tena kule, tafuta nani, anaingia kule jaza nambari 16, mwite Masud Juma, cheza ndefu kule, lakini wapi,
Utasema unajua juzi tulienda kuangalia mchezo wa raga hapa jijini Mombasa.
ilikuwa kitu. Aha. Aha.
Kuna vitu wenyewe wanaviita conversion.
Okay.
Sasa ile ilikuwa conversion moja safi lakini ya raga.
Hey. Haya, ukiangalia Ben McCarthy anashindwa jameni. Mimi nilikuwa nikipata vitu kama hivi, si bembelesi, ninapiga kitu kuua, lakini mbona unacheza nje? Davis Sakwa, Davis Sakwa anaambiwa jameni, mbona mnanikosesha raha? Haya, ukiangalia Wakongo vile virasta, utadhani amekuja kupiga bendi ya rumba na lingala. Cheza ndefu tena, wahi Austin Odhiambo, cheza ndefu kule, anaingia, anaingia, kata kwanza, anaingia, kata pili, anaingia kule, wapi?
Unafikiria?
Kata kata kata. Ai, Wesley Ogama, Wesley Ogama anafanya vitu vyangu jamani.
Wesley Ogama anageuza wa kwanza, anageuza wa pili, utadhani ni chapati, lakini wapi, chapati inakosa mafuta inakaukia nje. Hey!
Wameanza kuonyesha hali ambayo inafurahisha.
Aha.
Kufikia sasa kuna wachezaji watatu wa Kenya ambao wanacheza kidogo juu ya viwango.
Aha. Kabisa.
Kuna Owino anacheza 7.1, Omija 7.5 na kuna Suleimani anacheza 7.2. Hii ni hali nzuri kabisa.
Haya,
Rusha boli ile inaenda kwa mikono ya goalkeeper.
mikono ya kipa yule.
Ile hata ingeingia haingekuwa bao.
Aha. Kabisa kabisa.
Kumbuka ni mitanange ya Afrika, wachezaji wa vilabu vya ndani, inajulikana kama CHAN 2024 ikiwa inaandaliwa kwa pamoja Kenya, Uganda na Tanzania.
Haya, Wahingoma tena, lakini kabu nyingine tena pale. Mikamiche fanyiwa madhambi. Mchezo upande wa kulia kule, tafuta Nyembo Ntumba, Nyembo Ntumba, Nyembo Ntumba, vuka kwanza katikati, anaambiwa anakwenda wapi jameni? Anawahi ngoma, cheza ndefu kule, anaambiwa na Aboud Omar, huendi na ukifikia haurudi. Ngoma inakaa nje. Kitambala huyu, Kitambala mwite Kitambala Bola, amekuwa msumbufu sana wa safu hii ya ulinzi ya Kenya. Cheza ndefu kule, mwite nani? Mwite Mansur, Mansur cheza mwenzake tena, Mansur kwake tena, cheza katikati ya kiwanja sasa, mtafuta nani? Mwite Onyango, Onyango, Alpha Onyango, cheza upande wa kulia kule, anamtafuta Masud Juma, ataingia, anaingia kule, wapi? Kwenda chini. Hey! Hey!
Wameanza kuonesha hali ya kufurahisha msikilizaji, na huenda mambo mazuri yakawa yako karibu kufanyika. Piga cross moja safi, lakini Ogam anaingia yeye anakosa kuingiza mpira.
Mwite Daniel Sakari. Daniel Sakari. Daniel Sakari anafanya vitu kule msambamba upande wa kulia wa kiwanja, havyanipendeza zaidi. Haya, Wahingoma kurusha vijana hawa DRC Congo. Mwite Ndombele Lutalado, cheza ndefu kule tena, mtafuata Kitambala Bola, Kitambala Bola kata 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 kule, mwite Omija, Omija anaingia Osilo Jambo, Osilo Jambo anazuiliwa, Ekabo.
Ananiambia mmoja hapa anasema Kenya bao 2 Congo 0.
Inawezekana bado, inawezekana. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja, michuano ya CHAN Kenya dhidi ya Congo. Unaweza kufuatilia mtandao wetu ya kijamii pale Facebook, tuko live mubashara kabisa. Ukiingia pia pale kwa 88.2 utapata matangazo ya moja kwa moja. Free header, lakini anaambiwa tafadhali. Masud Juma alikuwa jenga kibanda maeneo yasiyostahili. Kwa pasi nzuri sana lakini ambayo tafadhali jenga kibanda maeneo yasiyostahili. Ukiangalia mashabiki wa Kenya wametulia, wanashindwa itakuwa vipi? Anza tena kule DR Congo, cheza ndefu kule, kata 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 Davis Sakwa. Haya, wanaingia tena, anaingia upande wa kulia sasa, jezi nambari 27, anaingia Ndombele Lutalado, cheza katikati kule, kina kata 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 Davis Saka. Hey! Mchezaji anakwenda chini, Kabo. Alikuwa Daniel Sakari, kata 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 pale. Suleiman Owino pia akamwambia nipo, mambo ni kusaidiana. Alikuwa Ndombele Lutaladio.
Wameanza kufungua kiatu wa DRC Congo. Sijui mbona referee anakaa sana kutoa zile kadi, sababu ukiangalia wamecheza visivyo mara nyingi zaidi kushinda timu ya taifa ya Kenya.
Kabisa. Kuna mchezaji yuko chini. Kuna mchezaji yuko chini. Masudi yuko chini, Masud Juma.
Ingekuwa kule kwetu Uingereza, Kenya wanacheza mpira asilimia 63 kwa 37 za Congo, kitu ambacho kivyangu mimi Huwa sikipendelei.
Okay.
Mimi naamini kabisa ukibaki na mpira sana, nafasi za mabao huwa unazipoteza.
Unakosa. Haya, cheza pale. Mwita Alpha Onyango, cheza na mwenzake, anaingia, Masud Juma, gushoto, lakini linakosa gushoto linakosa appetite, linakosa kilo, linakosa kila kitu. Kipa anachukua kirahisi. Chukua tena jaza nambari 3, mwite Nyamba Ntumba. Nyamba Ntumba cheza na mwenzake nani? Mwite Mokonze. Mokonze kwa Bisamuna. Cheza tena upande wa kulia kwa Ndombele Lutaladio. Masud Juma yuko chini tena. Masud Juma yuko chini ama nani huyo?
Owino huyu atakuwa ni Owino Odhiambo.
Wacha tuangalie mchezaji wa Kenya yuko chini. Mchezaji wa Kenya yuko chini. Masud Juma bila shaka. Ukiangalia Davis Sakwa amekimbia sana. Davis Sakwa alipata nafasi ya wazi, lakini ukiangalia jinsi gani anaonyeshwa ni wazi kwamba anaambiwa tafadhali, kulikuwa na nafasi ambayo hujaitendea haki
Naam. Tungekuwa tumeingiza milioni kufikia sasa,
kabisa. Mimi kufikia saa hii I miss Bajaber. Nina miss Bajaber, mchezaji ambaye anaweza akakata katikati ya watu.
au hata umeona Rais William Ruto piga jezi yake safi number 1. Anafurahia vijana, anaangalia, je, pochi langu leo litakuwa linatoa kiasi gani cha hela? Maana haraka haraka pale ukiangalia sio chini ya milioni 30. Maana kuna benchi la ufundi, kuna madaktari na wachezaji.
Kabisa kabisa. Haya, ingia kule tena, wahi ngoma kule, mwite Alphonse Omija. Namuona pale number 1 Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa pia na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Motsepe mwenyewe, akiwa pia na aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Waziri Salim Mvurya, miongoni mwa viongozi wengine wa kitaifa wako pale. Mimi kama kuna mchezaji ambaye kufikia saa hii bado nimeona amefanya kazi kubwa sana, Mansur amefanya kazi kubwa sana. Kuna mchezaji ameanguka. Hii ni jeraha mbaya sana.
Hii huenda ikawa ni mbaya zaidi,
Hii ni jeraha mbaya sana.
sababu ukiangalia ni jinsi gani refari anaita machera,
Hey.
itakuwaje?
Mimi vitu kama hivi, ukiona mchezaji ameenda chini lakini amezingirwa na wachezaji wengine, amenyanyuka. Davis Sakwa amenyanyuka. Kuna wachezaji ambao wamekimbilia pale kujaribu kukimbilia kama kwa mdomo hivi.
Naam.
Unajua majeraha kama haya ya kichwa,
Majeraha ya kumeza ulimi.
amekwenda juu. Jeraha mbaya.
Ukimwangalia utaona kabisa ya kwamba amezima dakika kidogo.
Yes sir.
Maana amefika chini lakini amefika na upande mmoja wa kichwa,
Kitu moja napendea Waafrika, jamaa anasema niko tayari.
ngozi ngumu.
Anasema niko tayari. Dakika 4 za kuongeza kipindi cha kwanza hiki. Wacha tuone itakuwa vipi. Alikuwa Davis Sakwa kwenda juu, kwenda juu akagongana na Bisamuna, lakini Mbona yuko sawa. Bisamuna anza ngoma kule, anaingia kule, cheza ndefu tena katikati ya kiwanja, mtafuta nani? Miche, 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 cheza kule, lakini anaambiwa tafadhali, ukifikia ngoma hii kurudi itakuwa tabu. Ngoma ya kurusha kuelekeza lango la vijana wa Kongo. Haya, Alphonse Omija pande kulia, mtafuta nani? Daniel Sakari. Daniel Sakari cheza katika kiwanja, Wesley Ogama, Ogama kata tena kwa kichwa, wahi ngoma tena Daniel Sakari kata wa kwanza. Aha, raha zaidi, anaingia Austin Odhiambo, Austin Odhiambo vitu pale Gor Mahia, anaingia, anaingia.
Dakika 45 msikilizaji, dakika ya 45. Anawaonyesha ni jinsi gani chapati ukarangwa. Anakaranga pande zote kwa guu la kushoto, anapita wa kwanza, anapita wa pili. Kama ni siku tutasema hii ni siku kuu.
Nimekwambia Austin Odhiambo, Austin Odhiambo yule Gor Mahia anafanya mambo, lakini haya yote kusema kweli, kusema kweli, kusema kweli, analeta raha kwa mashabiki wa taifa, analeta raha kwa mashabiki wa taifa, kwa sababu ukiangalia jinsi gani Daniel Sakari alikuwa yuko pale upande wa kushoto, ai, mwite Wesley Ogam, nimekwambia hapa kuna kitu.
Sema 1 million.
Mwite Austin Odhiambo, Austin Odhiambo
Anapiga moja safi, chenga hatari. Kenya 1, DR Congo 0.
Haya, haya, wangu wangu vijana hawa Kongo chukua kule Ntambwe, Ntambwe Mokonze, Mokonze cheza jezi nambari 8, mwite Miche, Miche, Miche anaingia tena kule, cheza Ndombele Lutaldo, Ndombele cheza ndefu kule, kata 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 kule Omija, mwite nani huyu? Daniel Sakari anakataa, anaingia sasa, nafasi nyingine, anaingia, anaingia, amechoka. Alikuwa yule yule Wesley Ogam, alikuwa David Sakwa kupata nafasi nzuri tena, lakini
Anapiga chenga ya kimataifa, anamuuliza goalkeeper Efonge, niweke wapi? Anamwambia chagua utakapo. Anaishia marikiti, mpira unakwenda Kongowea.
Austin Odhiambo anahakikisha kwamba katibu wa masuala ya vijana Mheshimiwa Fikirini Jacobs hakui kibogoyo. Mheshimiwa Fikirini Jacobs alikuwa amesema Kongo ikitufunga ninaanza kutoa meno, lakini bila shaka Austin Odhiambo anasema jameni, bado ni kijana mdogo, sitakubali kuwe kibogoyo. Haya, Abudo Omar Sakamwa cheza mwenzake tena kule, anaingia nani? Biasala Mongo cheza ndefu kule, anaingia yule msumbufu sasa, cheza ndefu, kona, kona, Kitambala msumbufu wa safu ya ulinzi ya Kenya wanapata kona. Dakika ya 4 ya mazidadi na tamatika. Jameni, watelekea mapumziko wakiwa kifua mbele. Cheza ndefu kule, fanya maziara, fanya maziara, ondoa tena kule Omija, cheza kama watu 50. Alphonse Omija ilikuwa inaingia kwenye nyavu. Alphonse Omija, Alphonse Omija, Alphonse Omija akasema hii niliwahi kuona kina Gary Cahill, niliwahi kuona kina John Terry, niliwahi kuona kina Nemanja Vidic wakifanya vitu kama hivi, wacha nijaribu. Inafanikiwa, anatoa ngoma ile karibu tu na msambamba